Bodi ya mitihani ya dini ya Kiislamu kutoka Uganda imetia saini mkataba wa maelewano na chuo cha Siraj Rahman College cha jijini Mombasa katika hatua inayolenga kuimarisha elimu ya dini ya Kiislamu nchini Kenya. Kupitia mkataba huu, wanafunzi wa masomo ya dini nchini Kenya sasa wataweza kufanya mitihani rasmi inayotayarishwa na bodi hiyo ya Uganda, mitihani ambayo inatambulika kimataifa na hivyo kuwapa wanafunzi vyeti vyenye hadhi ya kimataifa na fursa za ajira pamoja na kujiendeleza kielimu. Mkurugenzi wa Siraj Rahman College, Daktari Musa Shauri, amesema kuwa hatua hiyo inaleta matumaini makubwa kwa wanafunzi wa dini ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakikosa vyeti vinavyotambulika.
Mkataba huu utawasaidia wanafunzi ambao kwamba wamekuwa wakifanya mitihani ya idadi Kenya sawa sawa na intermediate au thanawi au high school certificate in Islamic. Wanafunzi hawa wataweza kufanya mitihani ambayo kwamba ni ya kitaifa kule Uganda, na mitihani hiyo itatoka Uganda, watakuja watafanya wanafunzi na watapata certificate ambazo kwamba zitakuwa ni zenye kutambulikana. Certificate kama hizi zitaweza kuwawezesha wanafunzi hawa kupursue their bachelor's degree in any university in Islamic studies and Sharia and Arabic language katika university zote duniani.
Kwa upande wake, Daktari Abdul Hafidh Musa, msimamizi wa bodi ya mitihani kutoka Uganda, amefafanua kuwa kwa sasa wanafunzi wa Kenya wataweza kusoma kwa mujibu wa mtaala rasmi wa elimu ya dini kutoka Uganda.
We are going to have the unified curriculum, the unified examinations, the unified certificate that is not only recognized by the government of Uganda, but also by the 57 countries of the Organization of Islamic Cooperation.
Inshallah, it will be a big milestone and it will help to Kenyan and Uganda friendship as well, and it will benefit all Muslims of East Africa, inshallah.
Viongozi wengine wa kidini na kielimu waliohudhuria hafla ya kutiwa saini kwa mkataba huo wametaja kuwa huu ni mwanzo mpya wa matumaini kwa maelfu ya wanafunzi wa dini humu nchini ambao kwa muda mrefu walikosa kutambulika kitaaluma. Ushirikiano huu unatarajiwa kuleta mageuzi makubwa katika sekta ya elimu ya dini na kuimarisha uhusiano wa kielimu kati ya Kenya na Uganda.
Over the past of the years since independence, all certificates which were issued in madrasas were not recognized. But today, alhamdulillah, as we had I'dad certificate and Thanawi, which is issued by the Islamic University in Uganda, is recognized with 57 countries.
And inshallah, our students who finish Idadi and Sanawi, because I have observed that once they finish Idadi and Sanawi, they just get a piece of paper which is not recognized anywhere. And Alhamdulillah, today we signed MOU and it will benefit whole Kenya, not our college only, all Muslims in Kenya, all the madaris, inshallah, they can be benefited from this.
The doors will be opened from now on, inshallah, biidhnillah, for all those students who are interested in pursuing their knowledge and getting recognized certificates so that they can go on to further their knowledge in universities and all the way to doctorate.
Farida Ali nikiripotia runinga An-Nisaa, Mombasa.
Unatazama An-Nisaa TV.